Kuweza kupata habari zote kutoka hapa Moko TV, bonyeza subscribe, na ili uweze kupata taarifa, bonyeza alama ya kengele.
Tupo ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia ile mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo leo imefikia ni hatua ya robo fainali baina ya Simba dhidi ya TP Mazembe kutoka pale Lubumbashi. Bwana, nyuma yangu ni mashabiki wa kandanda ambao wapo kwenye mstari hapa, wamepanga wanaingia zao kwenye uwanja huu wa Taifa. Nyuma yangu ni mashabiki wa TP Mazembe. Mambo? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Kabisa.
Haya, salama.
Bwana, vipi? Naona leo mupo kwenye mechi ya klabu bingwa ambayo mnachuana na Simba ya Tanzania kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi leo matokeo kwenu inakuwaje?
Yani mzee leo itakuwa ni hatari.
Bwana, hapa ninaye shabiki mkubwa kabisa wa Simba na ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh tu, habari yako bwana?
Bwana, mimi niko poa kabisa.
Mimi hata mimi niko poa vile vile.
Bwana, siku leo timu yako ya Simba inachuana na TP Mazembe kutoka pale Lubumbashi. Mmejiandaaje nyinyi kama wana Simba?
Nasema kwanza Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba. Mimi nasema sina wasiwasi wote. Mechi zote nimekuambieni kwamba mechi ya Waarabu tunawafunga, tumewafunga. Kaja mtani tukamfunga. Kaja timu nini Vita tukamfunga. Na hii TP Mazembe ni timu kama moja, ni timu kama zile tulizocheza nazo, ni timu za kawaida tu. Na leo ushindi tu kama kawaida. Tunashinda goli 3.
Eh?
Goli 3 tunashinda. This is brother Simba.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Muchacho. Wala mtu mmoja maarufu sana na ninajulikana sana na kwenye mitandao sana naonekana. Ndio mimi, ukisikia Muchacho ndio mimi.
Hivi kwa nini game zote ambazo woga unasema kwamba mnashinda na kweli mnashinda, inatokea vipi mzee Muchacho?
Mimi nasema bwana, waliniuliza siku nyingi waandishi wa habari kwamba bwana, walinipigia simu kaambia mimi niko Zanzibar. Uko wapi? Uko kwa babu. Nikamwambia niko kwa babu. Mwana bwana, na kila mechi nawaambia na zinatokea ushindi ni ule ule, tunashinda tu. Wala msio na wasiwasi, wanachama na wapenzi. Mwana na Tanzania wote tujumuike wote kwa pamoja, tuishangilie timu yetu ya Simba na taifa letu la Tanzania. Ikishinda Simba, tumeshinda Tanzania. Wala msio na wasiwasi wote.
Okay, mzee Muchacho nikushukuru sana. Mimi nawatakia kila laheri.
Asante sana, na mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe bwana.
Hapa ninaye mchezaji wa zamani wa timu ya Simba na klabu kadhaa hapa kwetu Tanzania. Bwana, mambo vipi blaza?
Poa, kwema mkuu.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Amri Kiemba.
Yes bwana, kama ambavyo vile mmemsikia mwenyewe anaitwa Amri Kiemba, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba na klabu kadhaa hapa kwetu Tanzania. Bwana, leo tupo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kufuatilia ile mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inakutanisha Simba ya Tanzania ambao ni mwenyeji dhidi ya TP Mazembe kutoka pale Lubumbashi. Leo ni robo finali ya kwanza. Bwana Amri, tathmini yako vipi kuhusiana na hii mechi leo?
Mechi ni ngumu na pia mechi kubwa, kwa hivyo tutegemee mchezo mzuri, lakini pia tutegemee matokeo mazuri kwa timu yetu kwa sababu ya performance ya mechi zilizopita. Ukiangalia timu zilizocheza nazo kwenye makundi zina level ya Mazembe, kwa mfano Ahly, Vita, zote ni level moja na hao. Kwa hivyo sitegemee jambo jipya sana, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea.
Unaonaje wewe TP Mazembe?
Anaona ni timu ambayo sasa hivi nao wanaenda kuitengeneza upya, sio timu ambayo ilikuwa miaka 5 iliyopita. Yeah.
Tumetoka kushuhudia Simba akimtoa AS Vita kwenye hatua ya makundi kuelekea robo finali. Leo Simba itarudia.
Kwenye mpira chochote kinawezekana, na walichokuwa wanakifanya sio kwamba walikuwa wanabahatisha, kwa sababu sio mechi moja ambayo wamecheza hapo. Kwa hivyo mimi natarajia Simba watapata ushindi, lakini sijui ni ushindi wa aina gani, lakini natarajia kwa mchezo ambao wamekuwa wakionyesha kwenye mechi kubwa, nadhani kwa wachezaji wazuri mchezo mkubwa ndio mchezo wanaotaka. Kwa hivyo nadhani mchezo utakuwa mzuri na matokeo yatakuwa mazuri pia.
Kuna mtu anaitwa Troze Mputu, wewe unamchukuliaje Mputu?
Ni mzoefu kwenye mashindano na pia ni mchezaji mzuri, kwa hivyo akiachiwa nafasi atafanya vile ambavyo amezoea kufanya.
Okay, mimi nakushukuru sana Amri Kiemba. Rochi Kinshasa.
Mboka Congo naye kosoutenir Mazembe, équipe na ngai ya motema Mazembe.
Mozabeta lelo na Simba oza Tanzania.
Tozobeta lelo na Simba, tokogagner bango 2-0.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, fresh bwana.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, leo ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imewakutanisha timu mwenyeji Simba dhidi ya timu yenu TP Mazembe kutoka pale Kinshasa, si ndio bwana? Aha. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Thomas Mulepa, mimi ni Mkongomani ila makazi yangu iko hapa Tanzania.
Makazi yako Tanzania.
Mimi makazi yangu Tanzania, nina familia, baba wa watoto na mke wangu Mtanzania pia.
Kitu gani kwa kufanya mpaka ushabikie TP Mazembe?
Kwanza mimi sishabikie TP Mazembe ila nashabikia timu yoyote inayotoka nchini kwangu. Inaponikuta katika nchi ya kigeni sehemu ambayo naishi, mimi kama Mkongomani inatakiwa nishabikie timu yangu hiyo ambayo tunaitwa kwetu nationalist, patriot, proud to be Congolese.
Mna uhakika na ushindi siku leo?
Oya, mpira ni dakika 90 sawa. Siwezi nikaongea kama ushabiki ila naongea kisoka zaidi.
Sawa.
Sababu mimi ni mfuatiliaji sana wa soka. Nikiangalia rekodi za Simba katika uwanjani kwao wanaweza wakashinda goli moja au tukitoka wakijitahidi, lakini kufuatana na timu ambao wanacheza nao. Wakijitahidi tunaweza tukatoka draw au wakashinda goli moja bila.
Okay, nakushukuru sana brother. Unaitwa nani brother? Kwa sababu wengine watakuwa hawakufahamu. Hii ni Moko TV.
Kwa sura yangu sio ugeni kwenye mambo kama haya, kwa hiyo nafahamika sana. Ambaye pia hawanifahamu pia sio mbaya, anaitwa Tarsis Masela. Ndio hiyo.
Anaitwa Taasisi Masela. Mimi namalizia tu joto. Si ndio bwana?
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Aminia sana. Bwana, vipi kuhusiana na huu mchezo leo kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania ambao ndio mwenyeji wa mechi hii hapa ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa robo finali ya kwanza?
Unajua mchezo ni mzuri, timu zote wanajitahidi, wanacheza vizuri. Unajua mimi zote ni timu yangu, Simba timu yangu, TP Mazembe nao pia timu yangu. Kwa hiyo ambaye atashinda basi nitashabikia tu. Kwa hiyo mchezo na unaona wako sawa, wanacheza vizuri, ndio mpira. Unajua mpira na matokeo matatu: ushindi, draw na kufunga. Kwa hiyo ambaye atapita atanani, basi poa, atamfagilia, hamna shida.
Basi kwa ujumla tu unaambia nini mashabiki wa Simba ama wa TP Mazembe?
Washabiki waendelee kushabikia timu zao, maana unajua washabiki ndio wachezaji ya 12 katika magame kama haya. Kwa hiyo waendelee ya TP Mazembe, washabikie TP Mazembe, ya Yanga, ya nani sorry, hata ya Yanga, si Yanga pia timu yetu. Washabikie Yanga, ya Simba pia washabikie Simba. Kwa hiyo maisha inaendelea.
Okay, mimi nakushukuru sana Taasisi Masela Joto.
Asante, na mimi pia nakushukuru pamoja na Moko TV, tuko pamoja. Nadhani washabiki yangu kwenye mambo yetu yale yale soon. Haya.
Okay, basi endelea kusubscribe, kulike na comment channel yako ya Moko TV uendelee kupata habari moto moto za kiburudani. Mimi ni Side Mukeba original underscore official presenter.
Kuweza kupata habari zote kutoka hapa Moko TV, bonyeza subscribe, na ili uweze kupata taarifa, bonyeza alama ya kengele.